Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunakusogezea habari pamoja na fursa mbalimbali zinazojitokeza nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Habari njema kwa vijana wa Tanzania ni kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetangaza nafasi za kuandikishwa jeshini kwa vijana wa Kitanzania. Katika taarifa yake kwa umma iliyotolewa tarehe 30 Julai mwaka 2024, inasema kwamba nafasi za kuandikishwa jeshini. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ linatangaza nafasi za kuandikishwa jeshini kwa vijana wa Kitanzania wenye elimu ya kidato cha 4 na kidato cha 6. Aidha, uandikishaji utahusisha vijana waliopo katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, yaani Operation General Venance Mabeyo, na waliomaliza mkataba ambao wamefanya mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria na kwa mkataba wa kujitolea. Sifa za muombaji kwa vijana waliopo JKT na waliomaliza mkataba wa JKT. Vijana wenye nia ya kuandikishwa jeshi wanatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, awe raia wa Tanzania. Pili, awe na umri usiozidi miaka 25. Tatu, awe na afya nzuri na akili timamu. Nne, awe mwenye tabia na nidhamu nzuri na awe hajapatikana na hatia ya makosa ya jinai mahakamani na kufungwa. Tano, awe na cheti halisi cha kuzaliwa. Sita, awe na vyeti vya shule. Saba, awe hajatumikia jeshi la polisi, magereza, chuo cha mafunzo au kikosi maalum cha kuzuia magendo. Na nane, awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mkataba wa kujitolea miaka 2 au mafunzo ya mujibu wa sheria na kutunukiwa cheti. Utaratibu wa jinsi ya kutuma maombi. Utaratibu wa kutuma maombi ni kama ifuatavyo. Kwa vijana waliopo katika makambi ya JKT, yani Operation General Venance Mabeyo, taratibu zao zinaratibiwa na makao makuu ya jeshi. Kwa vijana waliopo nje ya makambi ya JKT, maombi yao yaandikwe kwa mkono na kuwasilishwa makao makuu ya jeshi Dodoma kuanzia tarehe 1 Agosti mwaka 2024 hadi tarehe 14 Agosti mwaka 2024, yakiwa na viambatanisho vifuatavyo: nakala ya kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA, nakala ya cheti cha kuzaliwa, nakala za vyeti vya shule, nakala ya cheti cha JKT na nambari ya simu ya mkononi ya muombaji. Maombi yote yatumwe kwa anwani ifuatayo: Mkuu wa Utumishi Jeshini, Makao Makuu ya Jeshi, Sanduku la Posta 194, Dodoma, Tanzania. Tangazo hili limetolewa na Luteni Kanali Gaudetus Gervas Ilonda, ambaye ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, makao makuu ya jeshi. Hilo ndilo tangazo ambalo limetolewa kwa vijana kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata fursa mbalimbali zinazotokea popote pale nchini Tanzania.